Litakuwa ni je, kwa sasa tulivyo Kenya, kwamba mmetengeneza mandhari kwa wananchi kuweza kufanya uzalishaji katika viwanda, mandhari ya ufanyi biashara na mambo kama yale kwa sasa nchini Kenya?
Yes, tumetengeneza, tuko na industrialization policy mzuri sana, tuko na industrialization strategy mzuri sana, lakini kidogo nikiangalia, kwa sababu nimekaa kwa hii sekta sasa miaka, naweza kusema ya kwamba kwa sisi wa Afrika kitu ya kuanza viwanda tunaona ni kama tuko na uoga kiasi. So tuko na pesa na wakati tuko na pesa, kila mtu saa hii ukienda tangu hii devolution ikuje 2013, nikitembea hapa Kiambu, kila mtu amejenga hoteli. Kwangu Bungoma bahali mimi natoka, sisemi tuko na shida na hoteli lakini wakati tuko na pesa kidogo ya kuegeza bahari tunafikiria sana mpaka tumejenga hoteli. Saa ingine napata aibu kwa sababu naenda kwa hoteli ya mtu na ule mteja ako naye tu peke yake ni yeye mwenyewe.
Naam.
So nataka kuambia Wakenya wetu, na saa ingine hata nikiongea na Wakenya watakwambia, oh, unataka tuanze viwanda, pesa itatoka wapi? Na mimi nawauliza, hii pesa mnatumia kuanza hoteli sinatoka wapi? Na nikiongea viwanda, sisemi kiwanda ni kitu lazima ikuwe kubwa kama Nzoia Sugar ama Mumias Sugar. Dada yangu, mimi kwa sababu niko kwa hii mambo ya viwanda, ninajua ya kwamba tuna vitu ndogo ndogo. Unaona hii meza tumekalia hii, nikikupea mashini ya kutengeneza misumari, hiyo machine is smaller than this, na utatengeneza misumari inchi 1, inchi 2, na utatengeneza barbed wire, utatengeneza chain link.
Naam.
So nataka kuwaambia Wakenya ya kwamba kiwanda sio lazima ikuwe kubwa, tuna vitu ndogo ndogo. Ukienda tu hata kwa YouTube wenye unaweza kuanzisha, na usiniambie hauna pesa, kwa sababu ninajua ya kwamba yale mambo tunafanya ni makubwa hata kuliko yale viwanda inataka.
Yenye wanaweza kuanzisha. Haya.